Yeah, kwa majina anaitwa Laurent Kinabo, ni mkurugenzi wa kituo cha michezo cha Kilimanjaro Wonders. Kituo ambacho kinapatikana manispaa ya Moshi mjini. Kituo ambacho ni moja kati ya vituo ambavyo vinafanya vizuri katika kukuza vipaji vya watoto na kuendeleza malengo ya watoto kwa ajili ya kutimiza ndoto zao za baadaye.
Ya, kwa moja kwa moja tukianza, Simba wamekuwa bora kwa siku za hivi karibuni na nyie kama Kili Wonders mnakwenda kukabiliana nao. Kuna maelekezo yoyote kutoka kwenye benchi la ufundi wamekupatia kuhusiana na mchezo huu?
Yeah, of course lazima iwe hivyo. Unapoenda kukutana na mpinzani mkubwa, unapoenda kukutana na experienced players, lazima ujue ni namna gani ambao unaweza kwenda kufanya game approaching, kwa sababu ukienda kama ulivyokwisha kusema kwamba tunakwenda kucheza na Simba. Simba ni timu ambayo tayari ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika na ni moja kati ya timu bora hapa Tanzania. Kwa hiyo tunajua, vijana wanajua nini cha kwenda kufanya, wanajua jinsi gani kwenda kukabiliana na wapinzani wao wakubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Target namba moja ni vijana kupata experience. Target ya pili ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ari ya wachezaji kuelekea kwenye mechi hii ya Simba?
Iko juu sana toka draw ilivyopangwa, toka tulivyopata taarifa kwamba tunaenda kucheza na Simba Sports Club. Hali imekuwa kubwa, mazoezi yamekuwa mazuri sana, morali iko juu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Je, katika mafanikio ambayo Kili Wonders wameyapitia kwa siku za hivi karibuni, ni mafanikio gani hasa ambayo mmeweza kuyapitia nyinyi kama Kili Wonders?
Nafikiri moja kati ya mafanikio makubwa ni kuweza kuhimili ndani ya hii miaka miwili na bado kituo bado kipo. Hiyo ni mafanikio namba moja. Vituo vingi huwa tunaona vinaanzishwa na vinapotea, lakini sisi kituo chetu kimeanzishwa na bado kipo. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio namba moja. Mafanikio namba mbili ni kwenye timu yetu ya wasichana. Kama unavyojua tuna timu zaidi ya 4, tuna timu ya under 13, tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20 na tuna timu ya wanawake. Moja kati ya mafanikio mengine tunayovunia ni timu yetu ya wanawake kuwa mabingwa wa mkoa wa Kilimanjaro, ambayo iliweza kuwakilisha mkoa wetu wa Kilimanjaro katika ligi ya mabingwa iliyofanyika kule jijini Mwanza. Of course mafanikio yetu mengine matatu, mafanikio yetu ya tatu nyingine ni kuweza kusafirisha vijana takriban 30 ambao walisafiri pale kwenda kwenye jiji la Ujerumani kule mji wa Marburg, ambapo kulikuwa kuna mashindano ya Seven Nation Camp ambayo yalifanyika mwezi wa 6 mwaka jana, na timu ya Kilimanjaro Wonders imekuwa timu ya kwanza kutoa idadi kubwa ya wachezaji kwenda kwenye bara la Ulaya. Hilo ni kwetu lilikuwa ni mafanikio makubwa sana, na tunaamini kwamba kuna mengi yanakuja katika miaka ya baadaye. Na fanikio lingine ambalo unaliona ni recently ni hili hapa ambalo umeona timu yetu imefanikiwa kuwa bingwa wa mkoa wa CRDB Federation Cup, ambapo at the end of the day tumeenda kupangiwa na Simba Sports Club, ambapo siku ya Jumapili tarehe 26 kwenye uwanja wa KMC tunaenda kukutana na Simba Sports Club.
Nimepenyezewa hapa naambiwa kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na kuelekea kwenye mchezo huu ya Yanga naambiwa wameweka mtee kidogo au nguvu support kuelekea kwenye mchezo huu wa Simba.
Hapana, mimi ni kuwa shabiki na Yanga sio kitu ambacho sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikaleta tofauti yoyote kwenye ulimwengu wa soka, kwa sababu kila kiongozi, hakuna mtu ambaye haipendi Yanga Afrika. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ambayo imeshafanya mambo makubwa kwenye soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ukitizama ndo Yanga ndo timu pekee ambayo imechukua ubingwa mara nyingi katika soka letu la Tanzania. Kwa hiyo sio dhambi kuishabikia. Kuelekea kwenye mchezo, hakuna mwingiliano wowote kati ya mechi yangu mimi na Simba. Mechi yangu mimi ya Kilimanjaro Wonders inabaki kwa mechi yangu ya Kilimanjaro Wonders na Simba. Issue ya Yanga inaingia kama mimi ni shabiki tu wa Yanga, lakini haihusiani kwamba kuna namna yoyote mteo umeingia wala nini, hamna chochote. Sisi tunajiandaa, sisi kama Kilimanjaro Wonders tunaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Je, unaiona timu yako kwenda kuitoa Simba kwenye michuano hii?
Target namba moja nimekuambia ni experience. Sisi tunakwenda kutafuta experience. Matokeo kama na matokeo Mungu anajalia kama matokeo yatakuja, yeye ndo anayepanga. Kumfunga Simba sio sisi tunapanga, anayejua ni Mungu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kimchezo na tutakachoenda kukutana nacho hicho hicho ndo tutakachokipokea.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanatarajia kwamba huenda mkiitoa ya Simba anaweza akapiga supu. Je, kuna ukweli wa hilo?
Kupiga supu imekuwa ni falsafa yetu, lakini sisi huwa hatupigi supu, sisi huwa tunapiga shaba. Huwa tunapiga shaba. Pilau safi wanakula wadau washabiki. Kwa hiyo sisi supu huwa hatupigi, huwa tunapigaga shaba tu Kilimanjaro.
Shukrani sana.
Asante sana.